Leteni matawi muyatandike, mfalme wetu anakuja, tupe heshima. Leteni matawi muyatandike, mfalme wetu anakuja, tupe heshima. Mfalme wa amani, mpeni heshima, Yerusalemu mjini anaingia, na unyenyekeo na upole mkuu, anapanda punda, mwana wa Mungu. Leteni matawi muyatandike, mfalme wetu anakuja.
Ni mashtaka gani mnaleta kwangu juu ya mtu huyo?
Mkuu, mtu huyu kama asingekuwa na makosa wala tusingemleta kwako.
Mtwaeni basi nyinyi mkamhukumu kwa ile torati yenu.
Hapana, sisi hatuna sheria ya kuua mtu isipokuwa wewe.
Amefanya kosa gani mtu huyu?
Maana mkuu, hauna taarifa. Tumemkuta huyu bwana akipotosha watu wa taifa lako, anawaambia kwamba wasitoe kodi kwa Kaisari. Hilo la kwanza. Tumemkuta huyu bwana pia akijitapa anasema lile hekalu lililojengwa na mababu zetu miaka 40 nyuma analivunja kwa siku moja. Siku moja mkuu. Baada ya siku 3 akalijenga upya. Pia mtu huyu anasema yeye ni mfalme wa Wayahudi, kwamba eti ni mwana wa Mungu. Nadhani mtu huyu ni mpumbavu sana.
Wewe ni mfalme wa Wayahudi?
Wewe wasema kwa nafsi yako, ama wengine walikwambia habari zangu?
Nini huyu? Asema nini huyu?
Ama ni Myahudi mimi? Wakuu wa makuhani na watu wote wa taifa lako ndio wamekuleta hapa kwangu. Umefanya kosa gani wewe?
Ufalme wangu sio ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisitiwe mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio ulimwengu huu.
Wewe u mfalme basi.
Wewe wasema kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya nalikuja ulimwenguni, ili nishuhudie ile kweli. Na kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu.
Kweli? Kweli kweli ni nini?
Mume wangu, nimeteswa sana na ndoto juu ya mtu huyu, kwani mtu huyu hana hatia yoyote, hivyo simhukumu.
Mfalme, usipomhukumu mtu huyu, huna urafiki na Kaisari. Mtu yote aliyefanya mfalme amemfitini Kaisari. Huyu asubiwe!
Mwondoshe! Asulubiwe huyu! Mwondoshe! Mwondoshe, moyo mchelewesha mfalme. Mwondoshe!
Mume wangu, usiponisikiliza mimi, hakuna mtu yote atakayekuja kukuambia juu ya jambo hili.
Mimi sioni hatia yoyote juu ya mtu huyu mwenye haki. Lakini kwenu nyinyi Wayahudi kunayo desturi moja ya mimi kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa Pasaka. Je, mwataka niwafungulie Mfalme wenu wa Wayahudi?
Hapana, si huyu. Baraba, tunamtaka Baraba. Tuletee Baraba hapa. Asulubiwe.
Mtwaeni mkampige mijeledi.
Asulubiwe!
Mtu huyu namleta hapa nje kwenu mpate kufahamu kwamba mimi sioni hatia yoyote juu yake. Mtazameni mtu huyu.
Asulubiwe. Asulubiwe.
Mtwaeni ninyi basi mkamhukumu, maana mimi sioni hatia yoyote juu yake.
Mfalme, sisi tunao sheria na kwa sheria hiyo imempasa kufa kwa sababu ajifanya mwana wa Mungu.
Aondoshwe.
Asulubiwe! Asulubiwe! Apigwe! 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 Asulubiwe!
Umetoka wapi wewe? Haujibu neno, hausemi nami, haujui ya kuwa mimi ninayo mamlaka ya kufungulia wewe, na mimi huyo huyo ninayo mamlaka ya kusulubisha.
Wewe ungekuwa na mamlaka yote juu yangu kama usingalipewa kutoka kwa Baba yangu. Yule aliyekutia mikononi mwako una dhambi iliyo kubwa zaidi.
Tazameni mfalme wenu.
Asulubiwe. Mbona wanamlembalemba? Eh? Una uvivu naye huyu mfalme.
Je, nimsulubishe mfalme wenu wa Wayahudi?
Mfalme, sisi hatuna mfalme ila Kaisari peke yake. Asulubiwe huyu! Asulubiwe!
Aondoshwe. Asulubiwe huyu bwana.
Asulubiwe!
Eh?
Asulubiwe! Asulubiwe!
Tazameni, ninanawa maji haya, ishara ya kuwa mimi sina hatia yoyote juu ya damu ya mtu huyo mwenye haki, na nyinyi yashuhudieni haya.
Damu yake na iwe juu yetu sisi na vizazi vyetu. Asulubiwe huyu! Asulubiwe!
Mtwaeni mkamsulubishe.
Asulubiwe!
Padre rehemu kwa Mungu wapumzike kwa amani. Ule msalaba.
Tulia.
Saidia hapa, saidia hapa. Twende, twende. Njoo huko mbele. Pia.
Simama, simama vizuri.
Leta hapa.
Mfalme legelege, nyanyuka.
Simama, unajitaka unataka.
Kituo cha pili, Yesu anapokea msalaba. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Lakini wanaamua kumlazimisha abebe msalaba. Msalaba wenyewe una uzito wa kilo 75, urefu wa mita 4 na upana wa mita 2. Yesu anapokea msalaba kwa upendo. Hukumu ya kumsulubisha msalabani ni ya watu waovu. Yesu amehesabiwa.
Naipata.
Tembea, tembea. Wewe. Anajifanya ni mwana wa Mungu. Tembea.
Unaenda wapi wewe?
Rudi haraka.
Ee Bwana, utuhurumie. Roho za waumini wapate rehemu kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Ona Mungu.
Mfalme huyu. Tazama alivyolegea. Nakusalimu wewe. Unajitaka ujitaki. Eti ni mfalme.
Eti ni mfalme.
Mfalme gani mjinga hivi?
Jiokoe sasa.
Ana uwezo wa Jiokoe mwenyewe.
Jiokoe. Ajitaka ajitaki.
Huwezi kupiga. Anavaa taji vibaya na huwezi kupiga. Ngoja kwanza, ngoja nimweke vizuri.
Angalia uso wake.
Yeye si mfalme. Ngoja nimweke vizuri, tulia.
Jiokoe.
Ananichekesha.
Kituo cha tatu, Yesu anaanguka mara ya kwanza. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Nguvu zake zote zimeisha. Ukiangalia huku na huku, hakuna hata mmoja anayemwonea huruma. Wote wanamdhihaki, wengine wanampiga, wengine wanamrushia mawe, wengine wanapiga kelele tu. Askari wanaendelea kumpiga mijeledi, hawamuonei huruma hata kidogo. Yesu amechoka kweli kweli, anajisikia kizunguzungu, macho yake hayaoni na anguka chini. Alipoanguka, msalaba wenye uzito wa kilo 75 unamwangukia na kuuponda mwili wake, vyote vinaanza kumwaga damu tena. Yesu anajaribu kusimama, lakini maaskari wanamvuta. Hatimaye anasimama na kuendelea na safari yake tena.
Mfalme huyu anajiita mfalme. Mfalme gani huyu? Apigwe!
Salamu Maria.
Nini? Sogea tumuone mama yake na mfalme.
Mwanao kama mbuzi. Angekuwa mfalme angejiokoa. Ona unalia kama mbuzi.
Mweke taji lake.
Analia kama mbuzi.
Weka taji vizuri wewe. Tulia.
Kituo cha nne, Yesu anakutana na mama yake. Yesu, tunakuabudu na tunakushukuru.
Hukumu ya kumuua Yesu kwa kumsulubisha. Macho mawili yenye huruma, mama yake anakuja kumfariji. Uso wake unaonyesha furaha sana. Mama aliyemzaa, aliyemlisha na kumlea na aliyekuwa anampatia nguvu kwa utume wake yupo hapa mbele yake. Na mama aliyemtunza anamuona mwanaye aliyemtunza bila maumivu yoyote. Anaona nguo yake yenye damu na mavumbi, mwili umepondeka vibaya, hata hana nguvu ya kusimama.
Unajitaka ujitaki, unalia kama mbuzi. Mcheki, mtizame. Tazama, analia kama mbuzi.
Fanya ni mwana wa Mungu. Inuka usame, inuka. Inuka kaa vizuri.
Basi mwacheni, mwacheni.
Waambie hapo sio hapo. Hapo.
Shuka huku. Salamu Maria.
Tafuta yule yule
Huyo mlete. Wewe.
Fanya haraka! Fanya haraka!
Anasumbua askari huyu. Tembea. Na jembe lake liko wapi?
Tazama. Tazama askari huyu.
Sogea bebe. Pisha. Kana mbichi.
Familia gani wewe wakati uko single?
Kituo cha tano, Simoni wa Kirene anamsaidia Yesu.
Kidogo. Uzito wa msalaba unaongeza mateso na Yesu anashindwa kuendelea na safari akiwa amebeba msalaba wake, huku askari wakiendelea kumpiga. Wanagundua kwamba hawezi kufika juu ya mlima, kwa hiyo wanaamua kumtafuta mtu aweze kumsaidia. Lengo la kumtafuta mtu huyo ni kwamba wanataka kumsulubisha Yesu akiwa na fahamu juu ya mateso yake, si kwamba wanamhurumia Yesu. Anataka kujua nini kimetokea, hivyo anaukaribia ule umati. Alikuwa anatoka shambani.
Maaskari wanamuona na kumkamata na kumlazimisha kubeba msalaba. Simoni hakutaka kubeba msalaba, lakini alipoona uso wa Yesu na ulazimisho wa wale askari, anakubali.
Mwana wa mfalme naye huyu amekuja kumsaidia. Asulubiwe! Asulubiwe! Asulubiwe!
Wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho. Uso wa Yesu malaika, Bethlehemu walikuabudu. Bahati yake Veronika kupanguza mfalme wa mbingu.
Bwana wangu, nakuhurumia.
Bwana gani huyu?
Unafanya nini hapa? Toka! Toka hapa!
Leta hayo maji.
Nenda ulikotoka huko.
Mwaga mwaga chini.
Mwaga maji. Kituo cha sita, Veronika anapangusa uso wa Yesu. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Safari ya uso wa Yesu umejaa damu, jasho, mate na vumbi, hata macho yake yanashindwa kuona tena. Katika umati wa watu walikuwepo pia wanawake wengi ambao waliopata uponyaji na baraka kutoka kwa Yesu. Veronika alikuwa ni miongoni mwao. Anamwona Yesu jinsi anavyohangaika. Anakumbuka jinsi Yesu alivyomsaidia yeye katika umati wa watu. Huyu ndiye yule binti ambaye Yesu alimponya ugonjwa wa kutokwa na damu. Siku ile alikuwa na hofu, ndipo alitoka nyuma akagusa nguo ya Yesu.
Salamu Maria.
Mfalme wa Wayahudi, tembea twende. Tembea.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu.
Simoni leo umeakanyaga wewe. Aibu sana mtu huyu. Ni mfalme. Tumcheze mfalme wetu. Ni mfalme.
Taji lake zuri kabisa.
Ni mfalme. Kituo cha saba. Yesu anaanguka mara ya pili. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Choka mno, hana nguvu ya kuvuta miguu yake. Simoni anamsaidia, lakini hata miguu yake haisimami ardhini. Miguu yake inatetemeka sana. Yesu anajisikia kizunguzungu. Askari wanampiga na kumcheka. Wengine wanamdhihaki Yesu eti ameshindwa kuendelea.
Pisha njia. Afanyaje? Afanyaje? Pisha njia. Nani mfalme wenu? Tembea. Ni nani huyu? Tembea. Asulubiwe. Tembea. Mfalme lege. Lege lege, tembea. Mfalme gani hayo? Mfalme gani? Tembea. Tembea. Tugeuze tuwe pesa, wewe si mfalme. Geuze kuwa maandazi sasa. Wageuze kuwa pesa, wewe si mfalme. Fanya mawe yawe 10.
Salamu Maria. Salamu Maria. Salamu Maria. Kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Salamu Maria. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa. Salamu Maria. Wanawake wa Israeli, usilie kwa sababu hiyo. Uadui hao kwa dhambi upanga ni juu yao.
Enyi wakina mama wa Israeli, msinililie mimi, jililieni ninyi na nafsi zenu na watoto wenu, maana itafika miaka mtakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo mtakaposema, milima tuangukieni na vilima tufunikeni. Kama umeutenda hivi mti mbichi, itakuwaje kwa mti mkavu?
Mlima uangukie nani wewe?
Eti ni mwana wa Mungu.
Anajiita mwana wa Mungu. Eti mlima udondoke. Haudondoki. Ukidondoka niite.
Kituo cha nane, akina mama.
Hakuna hata mmoja wa kumfariji. Watu wanamwaibisha Yesu kwa maneno mabaya na matusi. Lakini kuna wanawake ambao wanamjua Yesu. Walisikia kwamba Yesu anakwenda kwa njia hiyo. Ni kawaida Yesu anapopita watu wanamshangilia, lakini leo wanawake hawa wanaona kitu tofauti.
Wa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
Njiani hapo.
sasa na saa.
Vaa taji vizuri wewe. Weka vizuri.
Salamu Maria.
Yupo? Ng'ambe kidogo. Ng'ambe. Ng'ambe. Ng'ambe.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Katika dhambi za uregevu.
Salamu wewe mfalme.
Amka!
Mfalme!
Angalia, nigeuze mimi kuwa maandazi. Basi kama ni mfalme, geuza fimbo yangu kuwa pesa nipate kutumia.
Alibadilisha maji kuwa waini huyu. Mimi sio mwema kabisa. Huo wema mnaozungumzia nyewe mimi sina.
Kituo cha tisa. Yesu anaanguka mara ya tatu. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Yesu hakupata hata tone la maji kuanzia saa 3 ya usiku alipokamatwa. Sasa imekuwa saa 8 ya mchana siku ya pili yake. Muda wote huo amekuwa akipigwa vibaya mno. Hakuna hata damu wala maji mwilini mwake. Hawezi kuongea.
Roho za waumini mapadre rehemu kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Shika msalaba, shika msalaba, shika msalaba. Huyo mwage moto. Shika. Toka hapa kwanza, njoo. Toka kimoja. Shika msalaba. Saidia wewe. Afande. Afande. Iko nzuri sana hiyo. Ah, kula kwangu hii. Iko nzuri kabisa. Ah, nini wewe kimya? Ah, tulia. You know? Ni ya kwangu. Ya kwangu. Piga kura. Piga kura. Piga kura. Tulieni hapo. Mimi hapa. Unashindwaje? Unashindwaje? Toka bana. Unatuchekea.
Kituo cha 10. Yesu anavuliwa nguo. Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Yake vidonda vyake vyote vinafumuka na damu inaanza kutoka tena. Tangu utotoni mama yake alimfunika kwa kitambaa na nguo safi, lakini sasa vidonda vya mwili wake vyote vipo wazi. Mwili wake upo kama umelimwa na mtu. Ni aibu kweli kweli. Yesu anasimama uchi mbele ya mama yake na wanawake waliokuwa wanampenda na Yohane mwanafunzi wake na mbele ya umati ule mkubwa. Asa.
Ee Yesu unayevumilia mateso makali haya, upate kunifundisha kuua kwa nguvu moyoni mwangu Urafiki mbaya au kitu kingine chochote kile urafiki waye Mungu, hata ikinipasa kutoa sadaka kubwa. Baba yetu.
Askari. Sana maji hapo. Njia hapo. Tembea! Fanya haraka. Kofia wewe. Tembea!
Salamu Maria.
Tembea!
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Hapo Kristo
Alazwa msalabani, mara miguu na mikono yafungwa, yafungwa kwa misumari.
Simamisha askari, msimamishe huyo.
Simamisha!
Simamisha. Simama! Simama haraka!
Kimoja kwanza.
Simama!
Ajitetee sasa.
Simama! Kaa chini, kaa chini. Lala hapo. Mfalme ndo amekanda. Chapa mbavu hizi. Vuta huko. Ah!
Jitetee.
Jitetee mwenyewe. Vuta! Vuta!
Funga miguu hiyo.
Vuta huko!
Vuta! Analia Joko eh. Eh.
Kama mganga.
Sogea hapo, sogea hapo, sogea. Sogea.
Piga namna hiyo. Kelele. Sogea hapo.
Jitetee.
Muoneni anacheka. Anajiita mwana wa Mungu. Mfalme. Mfalme anajiita ni mfalme. Ajiokoe mwenyewe. Mfalme gani?
Hapo hapo kwenye nyama nyama hizo.
Ponda kwenye nyama.
Ponda kwenye huo mfupa, huo mfupa.
Sitaki azili tena.
Tena.
Mfalme gani?
Kwenye huo mfupa.
Vuta askari.
Kwenye huo mfupa.
Piga vizuri eh. Hivyo hivyo askari.
Huo mfupa. Kwenye huo mfupa. Piga tena.
Vuta askari.
Kituo cha 11, Yesu anasulubishwa msalabani. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Sikia vibaya kumshika Yesu, wanamtupa juu ya msalaba. Yesu anateseka mno. Sasa askari wanatafuta misumari mirefu ya inchi 5, hata mifupa inatenguka kutoka bega lake. Wanaunganisha miguu ya Yesu na kulipigilia yote kwa pamoja. Yesu anateseka mno, analia kwa sauti. Mama yake na wanafunzi wake wanashindwa kutazama hayo yote. Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
Mwana mfalme sasa tunakubeba.
Usitutie katika vishawishi,
Jina lako litukuzwe.
Mwana mfalme sasa tunakubeba.
Usitutie katika vishawishi,
Roho za waumini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Amina.
Yesu mpenzi nako
Mganga sasa.
Huyu sio yule mama yake.
Amekuja tena.
Mtazame, huyu ndiye mwanao Yohana. Mtazame, huyu ndiye mama yako. Nasikia kiu.
Unasikia kiu, unasikia uchungu. Sasa. Jinyweshe mwenyewe.
Si mwana wa Mungu, wewe ni mfalme.
Ni mfalme.
Naiweka roho yangu.
Ona anapotetemeka.
12. Yesu anakufa msalabani. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru.
Naona. Naona.
Baada ya kumsulubisha Yesu msalabani, Yesu anataka kutimiza safari yake ya kumaliza kunywa kikombe chake hata tone la mwisho. Yesu anaongea kwa mateso makali, anaongea na mama, analikabidhi kanisa zima katika mikono ya mama yake. Anamshukuru Mungu kwa mipango yake ya kutukomboa mimi na wewe. Ilipofika saa 9, Yesu akaona kila kitu kimekwisha. Wanasema hiki ndicho kikombe chake cha mwisho. Anasema ana kiu na anakata roho. Mazingira yanabadilika, hata nchi inasikia aibu, inatetemeka. Jua na mwezi vimejificha, pazia la hekalu. Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu,
Vipi mtu huyu?
Ni nini kamanda?
Askari mwenzetu kamanda.
Askari vipi?
Unaona? Unaona?
Nini? Usiondoke, njoo.
Usiondoke.
E Bwana, utuhurumie. Roho za waamini wapate kwa Mungu ya Mtakatifu, upokee ya mwanao. Tumemuua kwa dhambi zetu, twatubu, twatubu
Sasa mnaenda wapi? Hapa sasa namba njia. Frequency. Namba njia hapa hapa toka.
Kituo cha 13 wa sadaka mpaka siku ya kufa kwangu. Nielewe na nikubali kwamba baada tu ya kufa ndiyo mwisho wa vita na mashindano ya Kikristo. Baba yetu. Salamu Maria.